Ujinga yake ikakuja. Hey, honey, today I want us to do it in front of a mirror. What? Mbele ya kioo, damn it. Then I was like,
Zayo World Tales and Stories. It's story time.
Kisii mambo vipi? Leo nataka niongee na wanaume because niligundua wanaume tunakuwa na ujinga sana. Now tell me why you keep chasing a girl so that you can pay her bills. Pesa yako inakuuma? Hapana bwana, because now for example, I came to realize women are very wicked people. Ukiona couple wanafanya very stupid things, know that that couple is under the influence of the lady. For example, unapata a couple imeenda kwa studio, then wanakaa naked, wanapiga picha wakiwa nusu. No, she's under the influence of the stupidity feminine. Now tell me why mwanaume mzima unaenda studio unapiga picha kama umevaa boxer peke yake. She is under the influence of the woman in that family. For example, last weekend nilikuwa nimechill kwa bedroom tu hivi, then my wife came by. Hey honey, you know what? Today I wanted to explore our game further. Explore our game further. Nikajua hapa the next thing kitu mshaanza kuongea is a very stupid thing. For example, nagundua my wife anakuanga mjinga wakati nataka kuniambia kitu cha ujinga. Anakujanga hivi anaanza kunishika hapa juu hivi tu. Men, if your girlfriend comes home and anaanza kukushika hapa juu, jua the next thing anataka kuambia kitu fulani ya ujinga. Then sasa ujinga yake ikakuja. Hey, honey, today I want us to do it in front of a mirror. What? Mbele ya kioo, damn it. Then I was like, sex mbele ya kioo. Okay, let's hit it. Akaseti kioo mbele ya bed. Haya. Then I was like, what? Is this me? This is real pro. Man, whatever I saw that day, even me, I cannot have it with myself. Then I was like, what? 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 Man, never trust your woman because those women are very wicked people. Now, men, date according to your budget. Ndio wanaume shida yetu tunakuwa na shida moja. Niligundua wanaume tunapenda kujichocha sana. Kama kuna kitu wanaume hatutakangi aibu. For example, last weekend I was in my house, then my girlfriend akaniambia, hey babe, niko kwa njia nataka kuja kuonjesha kamoja. What? Number one, mwanaume akisikia anaanza kupewa kitu ya bure, bas akili hapa inaanza flight mode, akili inaanza kufikiria kidogo kidogo. Then kuangalia M-Pesa balance niko na 50 bob. What? Chwani. And Shiko anataka kukuja, so akili ikaniambia, juu Shiko ni Mluya na wale wakulangi sana, nikasema hapa naenda ninunue soda ya 30 bob na KDF moja. Okay. Nikaenda kwa duka nikanunua soda ya Fanta, bas. Nikaleta Fanta, alafu nikamwambia mtu wa duka nipe chupa mbili za soda, chupa mbili za Sprite. Sasa nikafika kwangu, nikachukua maji, nikajaza kwa hizo chupa mbili za Sprite kidogo kidogo. Akanipigia simu, hey honey, usikii niko hapa kwa mlango. Okay, nikaenda nikamleta. Kuingia kwa nyumba kidogo kidogo, nikaseti soda hapo juu ya meza, soda tatu, soda ya Fanta za Sprite mbili. Hizo nikaziseti maji. Kisha kidogo kidogo, aja. Mimi nikajenga Waluya wakulangi sana. Kumbe these people are real dogs. They eat very bad. Then you know, akakunywa soda yake ya Fanta akamaliza. What? Mimi akili kaniambia let me do this. Nikateremsha Sprite yangu moja, kisha akili kaniambia juu ni dem na mademu wakulangi sana. Kidogo kidogo nikamwona haya amekunywa Sprite ya pili. Kuna kukuza tu hivi. Akasikia ni maji. Nakwambia man, yesterday night was a very bad night for me because I slept fully wet on my clothes. Now, this is for the ladies. Ladies, wakati jamaa wako amekupeleka out in a big restaurant, kindly elewa those signals and red flags because number one, mkishafika hoteli then uone jamaa wako ameita waiter kana kumwambia hey waiter, juu jamaa ana pesa because anataka kuambia waiter. So last week I took my Kisii girlfriend to a big hotel. Then kufika hivi kuangalia M-Pesa balance to so what? Kisha kuangalia kwa menu the cheapest meal ni maji 400. Sasa nikashindwa, what should I do? Nikaita waiter nikamwambia, hey waiter, excuse kidogo, unaweza niletea maji na kikombe, sitaki ile maji ya chupa. Because tunasemanga a bro for bro, waiter akaleta maji yangu ya chupa. Kisha and another thing, ladies, wakati umepelekwa out, rahisi sana kujua jamaa wako ana pesa because for example in my case, mimi juu sikuwa na do, nikasema sitaki aibu, nikaita waiter nikamwambia niletee maji yenye wanaoshanga vyombo nikunywe. Now kidogo kidogo nikauliza dem, hey honey, leo utakula nini? Akaniambia, mimi sitakula sana but unaweza niletea chips na kuku mbili, alafu unaweza niwekea kuku mbili ni pack, then nachukua take away. What? Sasa nikashindwa, this lady, does she know that sina kitu?
Anajua niko na 200 peke yake na au ni hapa mimi ni nini nimekula? Mimi nakunywa maji ya vyombo. Kisha okay, nikamwambia waiter, "Well chill. Leo today we must send it back to the sender." Haya. Ndio kidogo dem chips. Haya. Funny thing, hizo hoteli kubwa kubwa unapimanga sana. Kibandaski chipo ni 50, hoteli kubwa chipo ni 750. Sasa nikashindwa rada. Okay. By the end of 2 hours, that lady had literally taken two packs of chips, two packs of hens. Plus akachukua moja ya take. Sasa nikashindwa what Kerubo. Nani analipa hiyo bili yote? Sasa nikamwambia waiter, waiter, hapo unajua ni bro for bro. Huyu msichana anataka achonge viazi. Huyu dem lazima achonge viazi. Sasa nikafanya hivi, nikamwambia waiter, waiter, fika huko ndani, nitakutumia namba yangu unicall. Kisha nitoka nikaenda na fake hiyo call. Udem mimi sasa mlinzi vizuri naenda amelipa basi nikatoka. Kidogo kidogo simu ikapigwa. Okay, honey, honey, I'm coming back. Nikasonga nje nikapiga simu. Hello. Nilienda kama nimeenda because hao wasichana wanapiganga mazao. Now tell me why mimi nimekunywa maji. Wewe mwenye kazi yako ni kukulishwa, unakula chakula hivi. Nani analipa 2000? Najua nyumba sijalipa.
Please like, share, and